Na hivi karibuni niliona clip moja kwenye mtandao, mama yule wa kule Goba, ambao watu walienda kumuondoa kwenye nyumba wakiwa wamepatana na mabouncer. Nilipofuatilia mahakamani nikakuta mahakama imefanya maamuzi, imempa yule mama nakala za hukumu, wameroji rufaa yao. Hakujawahi kuwa na any application execution wala order mahakamani pale mahakamani. Arresti watu wanaenda kuwatoa watu mahakamani kwenye makazi yao, tena wanyonge. Alafu wameambatana watu wanaitwa mabouncer. Sijui polisi wao wanakuwa wapi? Ama bouncer Mwabukusi wachukulieni hatua. Why can you so much passive on this one? Nitakuja kuzungumza na ninyi wajibu wenu baadaye. Tunataka kuishi kwa mujibu wa sheria. Hivi nani kama mtu anachukua mabouncer, yani yeye amewafanya hata mapolisi. Yani kuna mtu anaweza akaraise majeshi hapa zaidi ya serikali? Katiba inachosema anaweza kuanzisha majeshi ni serikali peke yake. Hakuna mtu anaweza kuanzisha vikundi vya kwenda kuterrorize watu. Hawa mnawalea namna gani? Sisi mahakamani hatujawahi kutoa oda yote. Hakukuwa na any application wala proceedings za execution kwenye mahakama kuu division ya ardhi pale Dar es Salaam. Haya yamekuwa order of the day. We don't want to entertain this. We're going to deal with this accordingly. Mawakili wa serikali tusaidieni, mawakili wa kujitegemea tusaidieni hili tulimalize. Hamwezi mkaiachia mahakama peke yake tu. Sisi wajibu wetu ni kusikiliza kesi hizi kwa tuzimalize kwa ufanisi, kwa haki ipasavyo. Sasa hizi kanuni kama nilivyokwisha kusema zinawahusu madalali na wasambaza nyaraka, lakini maadili yao yote katika ile kanuni ya 7 na ya 8 zinawahusu wote. Moja, wanapaswa wawe waadilifu. Pili, wawe waaminifu, honest, wawe na competence, uwezo wa kumudu kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi ipasavyo. Alafu watoe huduma bora, wawe na usiri, alafu wawe watu wa kujituma, faragha, kuzingatia faragha na staha ya watu dhaifu, hawa wanyonge katika jamii, na faragha yao, Na kuchukua tahadhari katika mazingira ambayo sio rafiki kwao wanapotekeleza wajibu wao, lakini wawe watu wa ushirikiano. Sasa wale hatuwezi kulea watu ambao sio waadilifu. Kanuni yao iko hapa. Mara ngapi tunaona hawa wasambaza nyaraka wanadai kwamba wamemfikishia yule bwana zile summons au zile nyaraka, hawajapeleka. Wanakula viapo vya ovyo. Nimeshazungumza nao. Alafu wale mnawakilisha nini? Ninyi wao mko wapi? Ninyi msiwe accomplice kwenye hii kitu. Msiwe accomplice. Nadhani polisi au PCB atakapokuwa anaanza kufuatilia huko, msije tukalaumiana. Tunataka tulimalize hili swala. Tulimalize, watu waishi kwa amani. Na hawa watu kanuni zinaeleza kuwaheshimu watu walio katika makundi maalum pamoja na faragha na heshima ya mwanamke. Kanuni zimesema kabisa hapa. Watu wanafanya kana kwamba wanawake sio watu vile sijui. Alafu sisi wote tunatokana na hawa wanawake, tunakaa mle kwenye matumbo ya hawa mama zetu miezi 9. Wakati fulani tunazaliwa kwa shida na mama zetu wakati fulani wanapoteza uhai wakati wanatuzaa. Na hata leo niko hapa ninyi madume makubwa kabisa na majiki makubwa kabisa hapa. Lakini mmesindikizwa na baadhi ya wazazi wenu. Upendo ule wa mama kwenu. Alafu baadaye tunawatendea kana kwamba wao sio binadamu. Mimi I won't entertain this. Hizi kanuni zipo, tuziishi, tuziheshimu. Na ninyi mawakili wa pande zote, mawakili walio kwenye utumishi wa umma serikalini na ninyi mwenye private sector, tusaidieni tu enforce hii kitu, tuzidishe na kudumisha heshima na hadhi ya mwanamke na watu wengine walioko kwenye makundi maalum. Na kanuni hizi zinasema kwamba kila dalali na msambaza nyaraka na mahakama kutambua makundi yafuatayo kama makundi maalum Na kuwatendea watu hao kwa uangalizi maalum wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao. Moja, wazee, the elderly, wazee. Na alafu sisi wote tutazeeka tu. Mimi nilikuwa kijana tena mzuri sana, lakini nimeshazeeka. Na kwa hiyo ule ujana usitufanye kwamba hatutazeeka. So long as you want to live and you live. Utazeeka tu. Na utakuingia kwenye hii category. Kwa hiyo hawa wazee, wewe unaenda ku execute, alafu sijui kupeleka summons na vitu gani. Ni mzee, uwezo wake pengine umeshapungua hata kutafakari. Haya, watu wenye ulemavu, wagonjwa mahututi, yani wagonjwa wasiojiweza, wewe unaenda kufanya execution kwa wagonjwa wale mahututi, maana yake ni nini? Alafu mnaongozwa na mawakili nao wamepokea zile hela, wanasema anawakilisha mteja wake. Mawakili, hizi sheria lazima mziishi. Nyinyi si ni court officers. Waliofiwa hivi karibuni na wanawake wajawazito, sheria imeshatambua. Sisi jaji mkuu.